Kuna Matayasi hapa, wako wale ambaye walisimama kwa ajili ya Kristo na hawakupenda maisha yao mpaka kifo kiliwakuta. Wakasimama kama mashahidi kwa ajili ya kusimamia misingi ya Mungu. Wakasema tuko tayari kupoteza maisha yetu, lakini msingi wa Mungu usivurugike. Msingi wa Mungu ulikuja kuvurugika baadaye. Misingi ya Mungu ilikuja kuvurugika baadaye. Watu walipoanza kucompromise, walipoanza kuingia huku na kule na kule, wakaanza kumsikiliza shetani, wakaondoka pale. Ndio leo tuna hizi shida zote. Ni vile sasa siko darasani, siwezi kuingia huko ndani, lakini tuna shida kanisa leo hata ya kumwelewa Kristo anafanya nini, kumwelewa Yesu anafanya. Nimekuja kuelewa wokovu ni rahisi sana. Hauna ugumu ambaye tunaosikia sisi, hauna ugumu ambaye tunaofikiri sisi. Ugumu upo kwa sababu nimeunganishwa na shingo ya pembeni. Kwa hiyo kila nilipounganishwa na shingo ya pembeni, nataka kuishi kwa kuunganishwa kwa shingo ya huku, inakataa, inagoma. Maana kila nikijaribu kuunganishwa, jamani, ukitaka kuunganisha kitu, wacha hii imechomelewa. Ukiangalia vifaa vya hata hizi kuna hizi mascrew haya. Wewe chukua screw ambayo ni kubwa zaidi ya hapa, haiwezi kuunganisha hii hapa. Hata ukichukua ndogo zaidi haiwezi kuunganisha hapa, maanake itakataa. Ukichukua nyembamba zaidi itakataa, itakuwa inafanya hivyo, inazunguka tu, inazunguka tu. Hicho ndicho ambacho kinafanyika kwa kanisa. Lakini shingo ambayo iliunganika na kichwa ambaye ndio Kristo Yesu, inapofika mahali kwa kujiunganishwa na ile shingo, una connect kwa Kristo moja kwa moja. Na ukiconnect kwa Kristo moja kwa moja, utaanza kuielewa lugha ya mbinguni, utaanza kuielewa lugha ya Mungu, utaanza kuelewa misingi ya Mungu, utaanza kuelewa kanuni za Mungu, utaanza kuelewa Mungu hapendi nini na anapenda nini. Hautasimama kutetea dhambi. Kanisa linasimama linatetea dhambi bila kujua kama linatetea dhambi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mahali alipounganishiwa ni kwenye mkondo wa dhambi. Ndio Yesu aliwaambia wale Wayahudi, akawaambia nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Hakuogopa kuwaambia. Kwa nini aliwaambia ni wa baba yenu Ibilisi? Kwa sababu walikuwa wameziacha kanuni za Mungu, wameacha sheria ya Musa, wameacha kutembea katika misingi ile ya sheria ambazo waliwekewa, wakabaki kuishi na desturi tu ya mila ya Kiyahudi. Kwa hiyo Wayahudi walibaki na mila za kutahiriwa na makorokoro gani. Ndio maana na Paulo alipokuwa wanahubiri kanisa, wakawa wanaenda kufanya fujo, wakiwaambia mataifa, ninyi kama mjatahiriwa hamwezi kuokoka, na kadhalika, kwa sababu ndicho walichobaki nacho. Lakini ile kanuni ya Mungu ama misingi ya Mungu ya Kitorati hawakuwa nayo. Ndio maana hawakumtaka Kristo, ndio maana hawakumuelewa Kristo, ndio maana hawakuweza kwenda na Kristo, kwa sababu hawakujua mfumo wa Mungu ulivyokuwa unaenda kwa wakati huo, kwa sababu misingi waliokuwa wanaishi nayo ilikuwa sio misingi ya Mungu. Na ndio maana umeona kwenye Mathayo kuna ole nyingi sana zilizokuwa zinawahusu wao. Wale ambao walibebeshwa dhamana wakapewa kwamba wao ndio wasimame kwa ajili ya kulisha taifa la Israeli kanuni zile ambazo Mungu ameacha, wakawa hawafanyi kwa sababu wanaishi visivyo. Kwa hiyo maneno yao na matendo yao yakapingana. Je, hata leo sivyo ilivyo? Kwani maneno yetu sisi watumishi wa Mungu na matendo yetu yanaendana? Yanakataana. Kwa hiyo kila kizazi kuna hayo yanafanyika, kwa sababu kuna jinsi ambavyo kanisa linatakiwa lifike mahali lipokee ufahamu wa kuelewa misingi ya Mungu, na tukielewa misingi ya Mungu tutaweza kuishi kwenye wokovu. Wokovu hautakuwa kama kitendawili, wala wokovu hautakuwa kama jinamizi. Wewe mtu unaishi kwenye wokovu, alafu wokovu umekuwa kama jinamizi kwangu. Ni kama nimekuja kukabwa usiku na watu nisiowajua, alafu huo ni wokovu. Kama ambaye nililazimishwa kwamba ingia kwa wokovu, lazima tunakupiga risasi. Hakuna mtu alilazimisha mtu. Kwani siku mtu alipoongozwa sala ya toba, si aliamua mwenyewe? Iweje sasa kuja kanisani mpaka ulazimishwe? Kuna mahali kuna shida, kuna tatizo liko mahali ambalo tatizo linatakiwa liondoke kwa kanisa, ili moyo wangu uweze kwa ridhaa yake utembee katika zile kanuni na katika ile misingi ya Mungu, niweze kuishi pasipo kulazimishwa. Sio lazima Mungu aje na kiboko ndipo sasa nianze kukumbuka naenda kufunga siku 7 kwa sababu yamenikuta. We utaishi katika zile kanuni. Amina. Hatuwezi kuishi nje ya nuru ya Kristo huku hatujatia mioyo yetu fahamu. Hatuwezi kuishi nje ya nuru ya Kristo. Sorry, nasema nje. Hatuwezi kuishi ndani ya nuru, yani katika nuru, nitumie neno hilo ndo sahihi. Hatuwezi kuishi katika nuru ya Kristo, yani tukaunganishwa na nuru Mungu, watu wanapotakiwa kumuona, mimi natakiwa nisiishi, ila wakati Kristo alikufa, Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 2, alipokufa alifufuka pamoja nasi. Kwa nini alifufuka pamoja nasi? Kwa sababu alikufa pamoja na sisi. Kwa hiyo wakati Kristo Yesu alikufa, mimi Helena nilishuka naye. Yaani yule Helena wa kale alipotezwa. Alipofufuka Yesu, akafufuka katika mwili wa utukufu. Akafufuka pamoja na sisi. Biblia inasema akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo alipofufuka pamoja na mimi, akufufuka na mimi yule mwenye dhambi, alifufuka na mimi mwenye mwili wa utukufu. Na alipofufuka na mimi mwenye mwili wa utukufu, ndipo akaweza kunikalisha pamoja naye. Kwa sababu katika mwili wa dhambi haikuwezekana na haiwezi mimi kuishi na Yesu. Kwa hiyo sasa mwili wa utukufu ndio unaoniwezesha mimi kuishi na Yesu. Sasa hatuwezi kuishi katika nuru ya Kristo endapo mimi sijatia moyo wangu fahamu. Sitadumu hapo kwenye nuru hii. Nitaondoka haraka sana, nitaacha haraka sana, nitakimbia haraka sana. Kwa sababu gani? Nitashindwa kukaa kwenye hiyo misingi, kama jinsi ambavyo imekuwa ngumu kwa watu tuliookoka kuishi katika misingi yake Mungu. Kwa hiyo Yesu alipofufuka, akafufuka pamoja nami, akaniketisha pamoja na yeye. Kwa hiyo mimi sasa niko hapo mahali Kristo yupo. Na kama niko hapo mahali Kristo yupo, ndio dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba nimekaa pamoja na Kristo kwenye utukufu wake ni ule ukale wangu kutokuonekana. Na kama maisha yangu ama mwili wangu wa kale bado unapiga kelele ndani yangu, bado unaishi katika maisha yangu, mimi mnafiki, mimi mnahila, nina tamaa sijui ya dhambi ya ngono, sijui nini, sijui mwizi, mambo haya kawaida ambayo sisi tunaona ni maisha, unafiki tunaotembea nao, kuoneana chuki na mambo mengine ambayo tunaona ni maisha, tunaona ni kawaida, kwenda kumsingizia mtu mahali, kufanya hivi, hayo yanaonekana ni maisha, kwa sababu watu tuliookoka tunayaishi. Sasa huyo ni mtu wa kale, na kama mimi nimekaa, nimeketishwa pamoja na Kristo mahali pale penye utukufu, mtu huyo kumbuka alikufaga na hakufufuliwa. Aliyefufuliwa sasa ni yule Helen wa utukufu. Helen wa utukufu ni nani? Ni yule ambaye wakati Mungu anamwambia Adamu, yule mtu kule bustanini, kwamba kila matunda ya mti huu mtakufa hakika. Huyo mtu wa rohoni alipoondoka, huyo ndio huyo aliyefufuliwa sasa, ili aweze kuishi maisha yale ambayo mwanadamu alishindwa kuyaishi miaka yote baada ya kupokea mwili wa dhambi. Sasa mwili wa dhambi umepokea hukumu yake, na hukumu ulipopokea ule hukumu, mwili huo wa dhambi ukawa umepoteza haki ya kuishi kwa Helena. Kwa hiyo ilipopoteza ile haki ya kuishi kwa Helena, ndipo ilirudishwa ilikotakiwa kuwa. Maanake mtu wa kale katika dhambi ni ule mfano, sio mfano, ni ule uhalisia wa shetani aliouanzisha pale bustani ya Eden baada ya kumdanganya Adamu na Hawa. Sasa yule mtu anatakiwa asiwepo. Sasa mpaka leo tunashindwa kushinda hayo pia tunasema ni kwa sababu yule mtu bado yuko hai. Na swali la kujiuliza ndio mtu anatakiwa ajiulize, ilikuwaje Helena wa kale akabeba uhai wakati aliyefufuliwa na Kristo ni Helena wa utukufu? Ndio maana Kristo akaweza kunikalisha pamoja na yeye kwenye utukufu. Hizi tabia za huku duniani kwa nini zinanikamata? Sasa ndio nasema kwamba kinachotakiwa ni ufahamu. Wewe piga kelele, omba tu roho ya zinaa na kuondoa, haondoki. Hawezi kwenda. Maana unakemea kitu ambacho wewe mwenyewe ukifahamu. Kimekujaje kwako? Kwa nini kinaishi kwako? Nakemea roho ya uongo. Jamani wewe unafanya na kabisa hivi. Kinywa wewe, kinywa wewe, kinywa wewe, kinywa wewe. Hata kakifinya kwa namna gani? Gongea na msumari hapo. Akita nyamaza kwa sababu ni ukale ule ndio unaishi. Ule ni ukale unaishi. Siku yule mtu wa kale anapokuwa amekufa, akainuka Helena mpya. Haita kwanza, yani mimi naomba niwe mkweli, na washangaa watu waliookoka wanaoishi kwenye dhambi. Nashangaa. Sielewi. Kwa nini sielewi? Kwa sababu yule mtu wa kale aliondoka, alienda, haishi tena. Nashindwa kuelewa kwa nini mtu kwa nini? Sasa nashindwa kuelewa kwamba huyu hajafika hapo. Sasa Mungu atusaidie tuweze kufahamu.
Lakini kanisa la Kristo linatakiwa lifike mahali hapo. Hiyo ndio maana ya kanisa. Kanisa lilizaliwa ili lidhihirishe uweza wake Mungu, sio katika nguvu za kusema shinda shetani, ni katika ule uweza wa kushinda yale ambayo yalikuwa yanakushinda, kwa sababu yule aliyekuwa anashindwa sasa hivi haishi tena ndani yako, na kwa sababu haishi ndani yako, udhihirisho wa Kristo kuishi ndani yako ni kwamba yule anayeishi leo hana uhusiano na huyo ambaye analetwa yeye, hayo ambayo anayoleta. Kwa hiyo kwa maana hiyo utakuja kuanza kuona wepesi. Hapo ndio wepesi unaotokea sasa wa maisha, kwa sababu uzito wa maisha unatokana na yule mtu wa kale kuendelea kuishi ndani yangu. Sasa Mungu atusaidie siku ya leo, kama mtu atakuwa yuko tayari kuachana na mtu wa kale, basi ataachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kuishi katika nuru ya Kristo huku hatujatia mioyo yetu ufahamu, tukifikiri ya kwamba mioyo yetu ina ufahamu. Kwa hiyo mimi naishi na ukale, alafu nafikiri kwamba nina ufahamu. Mtu mwingine anabisha kabisa, anabishana, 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 basi unamwacha tu. Tunaishi kwenye ulimwengu wa mabishano, lakini ulimwengu huo wa mabishano sio ulimwengu wa Mungu. Ulimwengu wa Mungu, wewe unamwacha Mungu mwenyewe anajidhihirisha. Tumefundishwa asubuhi, baada ya Mungu kujidhihirisha, Eliya hakuhitaji kuhubiri. Kuna wakati hatuhitaji kuhubiri sana mpaka ubadilishe shati tena, yaani umeloa shati mpaka unaenda kubadilisha. Hatuhitaji hiyo. Unahitaji kudhihirisha ule uweza unaotengeneza, uweza unaobadilisha, uweza ambao unatenda ndani ya mtu, kwa sababu unapoachilia ule uweza wa Kristo kwa mtu, unamwachilia Kristo mwenyewe aende akafanye. Sasa kama ndani yangu huyo Kristo haishi, namwachilia nani? Anaenda kwa hao watu. Kuna mtu Nairobi anasema nini? Kwa hiyo anapokuwa anaishi. Kwa hiyo sasa sisi kama tuliookoka tunapaswa kuwa makini katika maisha yetu haya. Tumeshindwa kuinfluence, tumeshindwa kuwafanya watu ambao hawajaokoka waweze kumjua Kristo, waweze kumkubali Kristo. Ni kwa sababu hatujaweza kumdhihirisha huyo Kristo mwenye uweza. Na Kristo mwenye uweza sio zile sarakasi tunazozifanya huko. Yesu hayuko huko. Yesu yuko kwenye uweza wake ule ambao wewe ukiliachilia neno lake, neno lake linaenda, ambaye ni yeye Kristo, anaenda kuanza kufanya polepole. Baada ya muda fulani unaanza kuona mtu, mbona huyu tena sio yule? Lugha imeanza kubadilika, mwenendo umeanza kubadilika, hiki na kile na kile. Anaenda na mtu kulingana na alivyo, kwa sababu anaenda na yeye kulingana na alivyo, kulingana na yale yaliyokuwa yamepile up ndani yake. Kwa hiyo anaanza kutoa kile cha juu, toa chengine, toa chengine, toa chengine, mpaka mtu yule anafika mahali na yeye akija akitazama wapi nilitoka, anaona kumbe mimi nilikuwa mbaya hivi, kumbe nilikuwa mchafu hivi. Hawezi kuona uchafu wake akiwa bado yuko eneo hilo. Kwa hiyo lazima mtu aondoke. Kuna wakati nikikaa mimi siombi, namwambia tu Bwana, mimi nilikuwa mjinga. Hicho ndio namwambia, nilikuwa mjinga kwa sababu niliyafanya yale ya upumbavu yasiyofaa. Yaani najiona ni mjinga ninapokumbuka ama kuona vitu ambavyo nilikuwa nikifanya na wakati nilikuwa nafikiri vilikuwa vinafaa. Wakati nilikuwa naona vinafaa. Lakini sasa nafika mahali namwambia mimi ni mjinga, naomba ukanipe elimu yako, uendelee kunifundisha, uendelee kuniimarisha. Anakutoa hatua anakupeleka, anakutoa hatua anakupeleka, unakuwa mwanafunzi wake. Ukishakuwa mwanafunzi wake unatembea kwenye darasa lake. Darasa lake ni la utendaji, la maisha. Kila hatua unaokwenda nayo unakutana na uweza wake katika kukuchomoa mahali, ama ukiangukia hapo atakutengeneza, atakuambia, atakukemea, atakukaripia. Vyovyote vile ambavyo itakuwa inahitajika kwa wakati huo atafanya, ili mradi nimekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana, sorry, Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Mstari wa 19 Biblia inasema hivi. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Bwana anawajua walio wake kutokana na hizi kanuni ambazo tunazojifunza. Yaani Mungu anawajua watu wake kwa sababu anawajua kutokana na mwendo wao wa kila siku. Anawajua kutokana na jinsi anavyokutanaga nao mahali kwenye njia yake ya haki kila itwapo leo. Kwa hiyo anawajua hawa ni kwa sababu anawaona. Si asubuhi tumeambiwa utasema nilitoa pepo kwa jina lako, atasema sikukujua. Hata wakati ukifanya hiyo kazi alikuwa hakujui. Sasa unaona, lakini Biblia inasema ya kwamba yeye anawajua wale walio wa kwake, na anawajua walio wa kwake kwa sababu kila itwapo leo nuru ile inang'ara ndani yao.
Wanatembea katika zile kanuni, wanatembea katika ile misingi yake Mungu, na wanapotembea katika ile misingi ya Mungu wanaonekana, kwa sababu hapo ndipo anapitaga, hapo ndipo uweza wake unapita, hapo ndipo mamlaka yake anapita, hapo ndio malaika zake wanapita wakija kutenda kazi, kuwahudumia wale ambao wako katika njia hiyo. Ndio maana anasema katika Isaya 35 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema kwamba jamani, huku kutakuwa na hiyo njia, tena njia hiyo wale watakaoipita njia hiyo japo wataonekana ni wajinga, ila hawatapotea. Kwamba huku duniani wataonekana ni mafala, huku duniani wataonekana wamezubaa, huku duniani wataonekana hawaendi kama jinsi ilivyo. Mungu hahitaji vitu vya kuzimu, kwa sababu kanisa sasa hivi linajivunia vifaa vya kuzimu. Ndio watu wanafikiri kwamba tumeendelea, kanisa letu limeendelea kwa sababu tuko hivi na hivi na hivi. Sikilizeni niwaambie, Mungu ana kanuni zake, Mungu ana misingi yake, Mungu ana vitu vyake ambavyo havichanganyiki. Hata miziki mingine mnapiga ndani ya makanisa yanatoka kuzimu. Shetani ameingia ndani ya kanisa, amekaa madhabahuni, na sisi ambao tunaoimba hapo hatujui. Jamani, naombeni mnisikilize vizuri sana. Hatuelewi kwa sababu kila kitu tulichoona kwamba kinafaa tukafikiri kinafaa. Kuna michomeko ya shetani ambaye amechomekeza, na alivyochomekeza ndani ya kanisa. Mimi kanisani huwezi kusikia, hakuna nyimbo ya mwimbaji inapigwa ndani ya kanisa, hamna, hakuna, isipokuwa zile ambazo zimebeba ule utukufu wake Mungu. Anasemaje? Akiikiana sio na amekuja sio anaimba, unaona tu wingu umekata, anaondoka, hayupo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sio kila kitu tumebeba tukamwekea na kiti shetani kwenye madhabahu tukamwambia kaa hapo, wewe ndio bwana wetu, kwa sababu tunakupigia miziki yako. Mapepo wanacheza hapo. Niliwaambia jana nilikuwa naona nini hapo? Mapepo yanacheza hapo, nini nafikiri ni watu wanacheza. Wale watu hey. Bwana Yesu atusaidie tu, atusaidie. Kanisa limevurugwa, kanisa limechanganywa, kanisa limeingizwa mahali ambapo sipo. Mungu ana jinsi yake, Mungu ana vitu vyake, Mungu ana kanuni zake, na hawezi kuchanganya na vitu vya kuzimu. Maendeleo mnaofikiri kwamba ni maendeleo, mlishaliwa, mlishapatikana. Na nyinyi mnaoimba mahali hapa, mnaotengeneza muziki wenu mahali hapa, hakikisheni mnaimba zile nyimbo za sifa zinazomtukuza Mungu. Watu wana mambo yao, wanaimba nyimbo zao. Achaneni nao wanaoimba mambo yao. Imbeni mambo ya Mungu, mwimbeni Bwana kile ambacho kinatakiwa kuimbiwa. Mpeni sifa yeye, muinueni yeye. Tumekuja kanisani kwa ajili ya nani? Hatujakuja kanisani kwa ajili ya kujitumbuiza. Lakini leo kanisani kumekuwa ni mahali ambapo watu wanajitumbuiza. Mtu anakaa tu hivi. Hey. Kanisa lazima tufike mahali ambapo tunajua kwamba tukifika kanisani hakuna mtu mwingine isipokuwa ni Bwana. Sote tuna subject chini yake. Hakuna mhubiri wa siku hiyo. Kabla hajasimama kuhubiri, yeye ni mwana. Na hata akisimama kuhubiri ni mtendakazi. Hajakuwa bosi hata siku moja. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi nasema vitu ambavyo Bwana anasema niseme. Hata hii kanuni ambayo watumishi wanawekwa pale mbele madhabahuni sio kanuni ya Mungu. Ni kwamba wametengenezwa watu wakawekwa kwa ndio big boss. Hatuna big boss ndani ya kanisa la Mungu. Hakuna mtu mwingine. Sote sisi tuna subject chini yake. Nikifika kanisani ni mwana wa Mungu. Haijalishi mimi ni askofu, haijalishi mimi ni nani. Nikiingia kwenye nyumba ya Bwana mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Wanawaweka watumishi. Mtumishi akikaa kwa namna hiyo anaona mimi nipige magoti mimi, watanielewaje? Umekuwa big boss. Mimi niimbe, watanijuaje? Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Nguo zikaanguka. Alikuwa ni mwana mbele ya baba yake. Na sote tukifika kanisani ni watoto wa Mungu, bali wote. Oh, haleluya. Yohana anasema 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni wakina nani? Waliaminio jina lake. Siwezi kuwa mtumishi kabla sijaliamini jina lake. Na nikiliamini jina lake mimi ni mwana. Hiyo ni nafasi yangu na haitaondoka. Maana wana ndio wanaingia mbinguni. Maaskofu hatuingii mbinguni. Wachungaji hatuingii mbinguni. Anaingia mwana wa Mungu. Hiyo ndio ambayo mimi natakiwa kubeba. Nikiwa ndani ya nyumba ya Mungu lazima nijielewe mimi ni nani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Shetani ameingia ndani ya kanisa, akalimeza kanisa, akaondoa watu kwenye msingi wa Mungu, akawapeleka watu kwenye msingi wake. Yeye ndio amekaa kwenye kiti kama big boss, ndio anataka na sisi tukae kwenye viti. Nasema hivi, mimi sikaagi mbele. Nimemuomba hata askofu, nikamwambia naombeni mimi mniruhusu. Jamani, mimi nakaaga hapa. Huku ndio kwangu, nikikaa najisikia ni mwana, nasikiliza neno, najifunza ili na mimi pia niweze siku moja nitoe. Haleluya.
Na mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Haleluya. Shetani ameharibu sana kanisa. Kanisa linaendeshwa kwa mifumo ambayo sio ya Mungu. Linaendeshwa kwa jinsi ambayo sio ya Mungu. Na kanisa lazima lirekebishwe leo. Kanisa lazima likae mahali pake. Kanisa lazima lirudi kwenye msingi. Wakati Bwana ananiita, alisema hivi, zamani ni zamani, akasema nimekuita ukalirudisha kanisa langu kwenye nafasi yake. Wakati huo ni miaka ya 80. Nikawa najiuliza hilo kanisa linarudishwa wapi? Maana wakati huo kulikuwa hakujatokea ujambazi huu wa sasa hivi wa mafuta na mambo mengine na sabuni. Wakati huo kulikuwa watu wameokoka vizuri. Sasa nikasema kanisa linarudishwa wapi tena? Wapi? Nikaenda ndio ndipo nilipofanyia makosa. Mwenyewe na akili zangu, labda ndio hivi. Labda ndio hivi. Nikazurura mwisho akaniambia unafanya ambacho sijakutuma. Kanisa langu akaniambia nitawaleta watumishi wangu, uwafundishe, uwaimarishe, uwatengeneze waweze kusimama kwa ajili yangu katika nafasi zao. Na kanisa ulirudishe kwenye msingi. Sasa kurudisha kanisa kwenye msingi ndipo aliponichukua akanipeleka huko milimani. Nikakaa huko ndio akanifundisha. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Mungu Anapatikana Wapi, ndio alikuwa ananifundisha hivi. Akasema watu wananitafuta kule mahali hawawezi kunipata, na ndio mahali kanisa limepotelea, lakini mimi napatikana hapa. Ndio akaweza kunifundisha. Kanifundisha kuhusu ibada inavyotakiwa kufanyika. Nikatubu. Sisemi haya mambo ya ibada kwa sababu ninasema kwa sababu nilikalishwa chini nikafundishwa na nikaambiwa hayo ukakemee ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukisikia nakemea kwa sababu Bwana amenituma kwa kanisa. Nivunje, niharibu, nibomoe ile misingi ya shetani ndani ya kanisa, ili Bwana asimame. Kiti chake Bwana lazima kirudi kwenye madhabahu yake, akae yeye kwenye madhabahu yake, atuhudumie yeye. Nikikaa pale nikimwona Bwana amekaa kwenye madhabahu. Sasa mimi nikikaa pale namuona askofu, mimi sitaki kumuona, mimi sitaki kuwaona nyinyi, mimi nataka nimuone Bwana amekaa. Kila mtu anaelewa mimi nasema nini? Haleluya. Nikikaa hapa wakati wa kuabudu, nataka nikiangalia pale nione malaika. Tunawaona wakiwa wanacheza staili zao za mbinguni, sio hizi za ndongolo ambazo tunaigiza kule. Mbinguni kuna wachezaji, kuna malaika wa sifa wanaimba, wanacheza kwa namna fulani. Unaona kabisa jinsi ambavyo Bwana anaipokea sifa. Tunaimba na malaika, tunasifu na mbinguni. Na nikasema, wakati ananifundisha akasema kwamba ibada isipoingia hapo haijafika kwangu. Haijafika, ni maigizo. Ndipo nilipotubu nikamwambia sasa nisamee, nifundishe sasa. Ndio akanifundisha ibada katika roho na kweli. Niliogopa. Kanisani hata wakiimba, sasa hivi wameshajua hiyo, nasema mambo ya kule nyuma. Wakiimba kama hatujagota, nikaona tumependa pale, hakuna ibada itaendelea hapo. Nitaendelea, nachukua mwenyewe usukani, naalika uwepo wa Mungu, watu wanaingia rohoni, mbingu zinafunguka. Hiyo ndio haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa linatakiwa kuwa. Kwa maana nani? Bwana amesimama kwenye kiti chake, amesimama kwenye madhabahu yake kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi maaskofu mkikaa hapo mnamuondoa Bwana, mwaondokeni hapo, mwachieni Bwana kiti chake. Jamani, leo Bwana anatoa. Mwachieni Bwana kiti chake. Hayo mambo ya huku duniani tuliyotengenezewa hayamuhusu yeye, anataka madhabahu yake ahudumia watu wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Auache uovu, aweze kuishi katika zile kanuni ambazo ni zake Mungu. Na hatuwezi kuishi kwenye wokovu na tukasema tuna nuru ndani yetu na hakuna kitu ambacho kinaonyesha udhihirisho wa ile nuru. Jamani, sikilizeni niwaambie, mimi sijisifu, mimi nimepewa kufundisha na nimefundishwa mimi ili nifundishe. Tukiingia kwenye ibada Jumapili, mimi ile ibada hukaa ndani yangu mpaka Jumapili inakuja. Amen. Hapa nilipo nina ibada ya Jumapili. Hata usiku nyimbo naimba ni zile mpaka nitakaporudi kwenye ibada ambayo sasa leo ndio tuko hapa, ndio Jumapili iliyopita ilikuwa hivi. Mpaka jana usiku niko na nyimbo hizo. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada inayoshikamanishwa, ni mwendo. Sio kwamba unaingia kanisani ukitoka, yaani wewe ukivuka tu pale kwenye yale mawe yamepangwa pale, ni kama vile yale mawe yamepangwa pale, akaambia sasa wewe rudi huko, huyu sasa ni wa kwetu, tunaenda naye. Hapana, ukishatoka ndani ya kanisa unaondoka na kile ambacho Bwana aliachilia kwako, unatembea nacho, ukienda nacho, huo ndio ulinzi wako, hiyo ndio nuru Inayokufunika. Ukitembea nakwambia hivi, shetani kabidi afanye kazi ya kukufikia wewe. Sio shindwa. Mimi nilisahau hayo mambo. Shindwa shetani niliachana naye. Nikasahau kabisa. Ni kwa kitu kimoja tu nilisema sina shughuli na wewe. Maana muda wangu na wewe uliisha. Nina muda na Yesu Kristo, nachuchumilia kwako. Na kila ninapoendelea kukaa katika nuru ya Kristo, ndivyo ninavyoendelea kuzama ndani. Na ninavyoendelea kuzama ndani, ndivyo ninavyoendelea kuona uweza wake. Ndivyo ninavyoendelea kukaa katika ule utukufu. Unavyoendelea kukaa katika utukufu, ndivyo unavyoendelea kusogelea ufalme wa Mungu. Hatuingii mbinguni kwa sababu ya kufluku. Hatuingii mbinguni kwa sababu nilifanya hivi shindwa. Tunaingia mbinguni kwa sababu tulitembea katika mwendo huo. Tulitembea katika kuelekea huko. Siku hadi siku tulikuwa na mwendo wa kuelekea mbinguni. Na katika maisha yangu mwendo wangu ndio huo. Hakuna mtu anaweza kanieleza kitu. Nikikaa ni ibada inakaa ndani yangu. Leo wewe ni nani anaimba ndani yako? Ni nyimbo ya Rose Muhando. Ni nyimbo ya Martha Mwaipaja. Sisemi kwamba wanaimba vibaya. Lakini kwa nini hakuna wimbo wa Bwana ndani yako? Kama hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana hapa duniani, nitawezaje kuimba wimbo wa Bwana kule mbinguni? Ndio maana wale Waisraeli wakaambiwa tuimbieni, wakasema hatuwezi. Na ndio maana ndani ya kanisa hatuwezi. Watu hawawezi kuimba. Hatuwezi kwa sababu kuna kitu ambacho kinatakiwa kikae ndani yetu na hakijakaa. Kwa hiyo ile nuru inatakiwa ianzie ndani, sio kwa nje, sio kwenye muonekano wa nje. Inatakiwa ianzie ndani. Na kule ndani nakotakiwa kuanzia ndio mahali ambapo matengenezo yangu yanatakiwa kufanyika. Ndio mahali ambapo Yesu Kristo anasema anataka moyo. Maana ibada inakaa ndani ya moyo. Ibada haikai kwenye akili. Inakaa ndani ya moyo. Ukishairuhusu ikakaa ndani ya moyo, wale malaika wa sifa na wa ibada wanachukua nafasi yao, wataimba kule ndani yao. Mimi nakueleza nyimbo zitakuja. Mimi naimbaga, nina nyimbo sijui mia ngapi, sio kwamba zimetungwa, zimetoka kwa malaika. Zipo zimejaa kwenye simu na zingine huko na huko na huko na huko na huko. Yaani unashangaa wimbo mpya unakuja. Mkiwa kwenye ibada wimbo mpya unakuja, unaimba kwa sababu ndani malaika wa sifa ndio wamechukua nafasi yao, wanafanya kazi yao. Unajua mimi nasema nini? Hayo ndio maisha mtu aliyeokoka anatakiwa kuishi. Huo ndio mwendo mtu aliyeokoka anatakiwa kwenda nao, mahali ambapo anasogelea ufalme. Hatuwezi kusogelea ufalme kwa namna nyingine iwayo yoyote isipokuwa kuyatengeneza mazingira yetu yatembee katika namna ambayo kila hatua ninayokwenda nayo namsogelea Bwana, namsogelea Bwana, namsogelea Bwana. Hiyo ndio kazi Roho Mtakatifu alipewa kutusaidia nayo sisi hapa duniani. Roho Mtakatifu hajapewa kufanya kazi ya kutuongoza kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu ana kazi. Na Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana ambapo tukimpa nafasi ya kuifanya ndio tunaweza tukafika mbinguni. Hatuwezi kwa peke yetu, ila ndio maana tuliachiwa. Yeye ndio anayejua tunakoelekea ni wapi. Wewe ulienda lini mbinguni ukafika? Hata ndio ujue unaenda wapi. Hatujui tunakokwenda, ila yeye aliyeachwa ndani yetu ndio anayejua ramani ya mbinguni na ndio anayetuongoza katika zile hatua za kutembea katika njia ambayo kwa njia hiyo utafika. Utaanza kusikia tu hatua ya kwanza utaisikia ndani yako, utaanza kuiona amani ya Kristo inatawala ndani yako. Masumbufu yataondoka. Watu wanaokusumbua utaanza kuona kwamba unaanza kupangua, unapangua. Jinsi unavyopangua ndivyo ambavyo unaondokana na ile misururu ya vitu ambavyo ndio vilikuwa vinakushikilia wewe vikikurudisha nyuma. Unavyoachana navyo unapangua, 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 unapangua kwa kufanya nini? Sasa amefanya hivi na hivi na hivi. Shida iko wapi? Usiharibu moyo wangu, mimi naye. Unaacha. Kuna wakati inabidi kulipa gharama ya kuacha hata vitu vya gharama. Unaona kabisa hapa kuna kitu hiki lazima nikiache, la sivyo moyo wangu utaharibika, maisha yangu yataharibika. Unakubali kuacha vitu vya thamani ili nimpate Kristo. Paulo alisema nimeacha nikahesabu yote yakawa ni mavi. Unafikiri aliacha vitu vidogo? Paulo aliacha vitu vikubwa, akahesabu kila kitu kuwa mavi kwake, akasema ili nimpate Kristo. Nimpate Kristo tu ndio ninayemtaka. Kwa vitu vyote vilikuwa vinamsonga, aliachana navyo akaviweka pembeni. Sijakwambia uende ukatupe vitu. Sijakwambia uende ukaachane na vitu. Ni mambo masumbufu magani yanakusumbua wewe? Ni mambo gani ambayo yanakusumbua wewe? Haya masumbufu ndio yanayokushika na kurudisha nyuma. Hakikisha hakuna usumbufu hata mmoja unabaki nao. Mimi nimekuwa hiyo free. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye ni stress free. Sina tena. Mpaka nafika mahali naanza kuyatafuta. Naanza kujiuliza, mbona sasa mimi sioni shida? Yaani natafuta shida kwa sababu shida haipo. Na kwa sababu hakuna mzizi wa shida ndani yangu. Yaani usumbufu, sijui nini, kusumbuka, mtu sio amefanya nini, unaumia wewe mpaka unapeleka hospitali ati moyo Deliverance.